Hodi. Hodi, hodi, hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama bosi wangu. Salama, shikamoo.
Habari yako?
Hapa ni njema, nashukuru Mungu.
Mnaendeleaje hapo?
Tunaendelea vizuri tu. Sijui nyumbani huko.
Salama tu. Sasa ni Mr. Sylvester.
Mm.
Na sawa. Na mazungumzo kidogo na wewe mara moja.
Basi sawa.
Mazungumzo hata sijui tungekaa tu hata hapa bila shaka. Tungekaa tu.
Karibu kiti.
Ya muda mfupi.
Karibu kiti mzee wangu.
Nikae sijui kwa hapa.
Tuko hapa mzee wangu.
Ah. Za majukumu lakini hapa.
Salama tu mzee wangu. Sijui za huko.
Huko njema kabisa, familia nzima haijambo kabisa. Sijui nyie hapo mazingira nasemaje?
Mazingira namshukuru Mungu.
Sawa, sasa kile kibanda cha nani pale?
Kile kibanda ni cha kwangu mzee wangu.
Aha. Cha kwako. Una biashara gani pale?
Pale bana nafuga tu vikuku pale. Nimeweka kakibanda kidogo nafuga vikuku. Ndio hivyo tu mzee wangu.
Au kunipa taarifa. Sasa unajua ukifuga mifugo ama kwenye nyumba za kupanga hizi ukaweka na mifugo mingine, yani inawapa shida ambao wapangaji wenzako, tuseme kama hivi, si unaona mavi mavi, kelele kelele za makuku. Kwa unakuta wengine hawajisikii vizuri. Na mimi biashara nafanya, nimejenga, nimetumia pesa nyingi hapa, sasa sijajua yani ni nani aliyokupa ruksa hiyo yani. Hata kwa wenzangu ukienda kwa hawatakubaliana hilo jambo ulilofanya, ulionifanyia mimi au uliofanya kwenye hii nyumba. Ukienda huko muombe mtu, jifunze kuomba kijana, nakwambia.
Mi angalau ungenivumilia hata kama kidogo, hata kama wiki mbili mbele, basi niangalie hata namna kujipanga na mimi. Maana hapa
Wiki mbili mbele ni leo tarehe 27. Kuna wiki siku 13 ni wiki mbili hizo. Wiki mbili hizo. Na ndio maana ungeombakiza hata siku 3 ningekuvumilia kidogo, ila wiki mbili nyingi unapata chumba mtaani huko kizuri.
basi sawa, nimekuelewa.
Fanya hivyo.
Nimekuelewa mzee.
Fanya hivyo. Utanipigia sasa simu siku ukishatoka hapo utanipigia simu nikabidhi chumba changu.
Sawa.
Mimi sasa ngoja niwahi hivi. Fuata utaratibu bwana.
Sawa.
Sheria ifuate.
Sasa mimi bwana niende wapi jamani?
Pita ayo magumu.
Mungu ndo anajua. Ngoja nione inakuwaje.
Yes. Alienda zake huko. Sijai kufeli mimi kwenye mchongo wangu.
Kodi inaisha tarehe 10.
Tarehe 10. Kwa hiyo zimebaki siku ngapi?
Tarehe 10. Zimebaki kama siku 13.
13. Hivi leo ni tarehe ngapi inakuwa?
Leo ni tarehe 27 na saba.
Na saba. Na saba bila shaka. Sasa ikifika tarehe 9 tuseme 8 huo umeshapata chumba kingine.
Ishakuwa ni changamoto kwa kweli. Sijui hata nitafanyaje. Najaribu kufikiria, sipati jibu wala sipati njia. Hebu ngoja niende kwanza kwa rafiki yangu nikajue yeye ananishauri nini, maana ishakuwa changamoto.
Watoto mambo? Hamjambo? White. Mambo? Mambo? Sema poa, mambo. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Eti mama yuko wapi? Wapo ndani? Ah. Sijakakuwepo huyu. Mkwegela? Mkwegela?
Naam, ndugu yangu.
I said, njoo mara moja tuongee.
Nakuja ndugu yangu.
Ah.
Ah, ndugu yangu. Habari ya saizi?
Ase salama.
Ah, ndugu yangu kwanza umenisusa sana siku nyingi sikuoni.
Ah, kwema kidogo.
Una safi, una shida gani ndugu yangu?
Vipi?
Mbona muda mrefu hauonekani nyumbani kwangu?
Vipi, mbona ndani umekaa umetumia muda mrefu?
Ah, hamna ndugu yangu.
Ulikuwa na mtu nini?
Unajua jioni hii nilikuwa na kidogo najaribu kuweka weka bajeti zangu kama unavyoona nimeshika peni mara mali bila daftari ipotea bila habari.
Ah. Yaani mali manake ndio muda mali yako.
Yani kuna kashughuli kidogo nafanya. Kwa hiyo muda huu nimejaribu kukaa chini kwanza najaribu kuweka weka mambo sawa, lakini kwa kuandika andika, maana hivi hivi naweza kujichanganya.
Ah. Ah.
Karibu sana ndugu yangu.
Hamna shida sana, lakini kuna changamoto tu moja mbili tatu hapo ndo nilikuwa nataka nikushirikishe tuone jinsi gani basi unaweza kunishauri angalau hata ikibidi kunisaidia kabisa.
Ndugu yangu, masuala gani tena hayo? Mbona kama unanitisha, lakini vizuri zaidi ungekaribia ndani.
Hapana, ndani bana, hapana, hapa hapa panatosha.
Ah, ndugu yangu, acha jealous kidogo. Tukae ndani tuzungumze vizuri, kuna sehemu nzuri ya kukaa tofauti na hapa nje. Basi ndugu yangu haina shida. Kama umeamua kutokuingia ndani, na imani ngoja tukae tu hapa hapa.
Sema tu mwanangu, ndio hivyo, nitaingia tu siku nyingine.
Ah, ndugu yangu, habari za siku nyingi kwanza.
Za siku nyingi ni njema, japo sio sana, maana pale nimepata changamoto kidogo.
Ndio.
Mwenye nyumba alikuja kama juzi, sasa akawa ameniambia masuala ya kuku wale ambao nilikuwa nafuga pale. Akawa ameniambia kwamba yeye hawezi kumpangisha mtu ambaye analeta kero kwa wapangaji wengine, maana anasema kero kubwa labda ni kuku wale kwamba kuwepo pale makelele, lakini pia labda vinyesi vile. Sasa akawa ndo ameniambia kwamba kodi yangu ikiisha tarehe 10 niweze kuhama. Sasa nafikiria jinsi ya kuhama, yaani sijapata bado, kwa sababu pale sina muda mrefu kivile, afu tena nyumba yenyewe nimeipata kwa shida, leo hii tena nihame. Ndio kitu bana ambacho kimenisibu. Yaani nikafikiria, nikasema ngoja bana nifike kwako ili tujue jinsi gani basi unaweza kunisaidia. Maana pale kodi mpaka saizi imebaki siku kama 10.
I see. Ah, mimi kwanza ningependa kabla ya kushauri nikuulize swali. Labda ushawahi kugombana na mtu pale ambapo unaishi,
Pale hapana.
lakini labda katika watu ambao unaishi nao wote ni wanaume au kuna wasichana pia wapo au wanawake wapo?
Pale wapangaji tuko watano pale, ambapo wasichana pale wako wawili, lakini pia wanaume pale tuko watatu.
Ndio.
Shoga yangu na hizi nywele zinamba.
Shoga yangu ushaanza tena.
Hamna, wala ukipakaga mafuta uwekage mafuta yaeleweke. Sio unapaka.
Nitakujaga huko kwako nipakage wewe. Shoga yangu vipi ya kuku tena?
Ah, ndo hivyo shoga yangu. Yaani tena yaani nilisahau kabisa ndo nimenikumbusha sasa hivi. Hapa niseme sijui tumepata matatizo enzio, yaani kuna mpangaji kaja wewe. Yaani ni hatari hatari.
Dada ambaye amerudi hiyo juzi, alivyorudi ndo usiku ule ule nikaa nimepigiwa simu, lakini baada ya hapo akaniuliza mwenye nyumba uko wapi, nikamwambia niko nyumbani, akasema nimsubiri anakuja. Nikaa nimemsubiri akaja kama mida ya saa 1 hivi.
Ehe, kuna nini tena?
Ndo hivyo shoga yangu, sio mpangaji mpya. Yaani amehama amekuja na kuku wake, yaani ndo hivyo kajenga mabanda, kuna lile pale, kuna lile kule. Yaani ndo hivyo. Kwa hiyo kila unakopita ni mavi ya kuku, mavi ya kuku kila kona. Yaani hata huko chooni kwenyewe. Yaani unahisi hata kinyaa kuingia.
Vipi na uko ndani tena? Wima si ndio imejaa tele.
Isijae kwa nini? Yaani ndo hivyo. Ukiingia ndani unafunga mlango, ukitoka unafunga mlango. Usipofunga imekula kwako.
Sasa wewe mwenye nyumba anafanya nini?
Eh.
Mimi mwenzako si nimemsababishia matatizo hapo. Kwa na sasa hivi anafukuzwa.
Shoga yangu umefanya vibaya.
Sasa ulitaka ningemwambia nini?
Usingemwambia lakini ungemwambia tu mpangaji.
Wakati anakuja na kuku wake mimi niliambiwa.
Kwa hiyo hujaongea na mpangaji umeenda kumwambia baba mwenye nyumba kabisa.
Naongea naye wa kazi gani? Mimi nimempigia simu mwenye nyumba nikamuelekeza. Kwa sasa hivi ndo kama hivyo.
Ila shoga yangu umefanya vizuri. Maana hii nayo imekuwa changamoto. Mimavi kila kona.
Yaani makelele hapo kabla hakuja kucha, wewe mwenyewe huja kama unavyonijuaga mimi mwenzako napenda kuamka saa 3. Ila ndo makelele kila kona, yaani shida shida.
Poleni shoga yangu. Maana sio kwa hizo shida tena.
Mimi ndo hivyo. Mimi mwenzangu unavyonijuaga sinaga umbambamba wala ugaigai. Mimi nimepigia simu mwenye nyumba nikamuelekeza, akaja hapa akazungumza naye, sijui mwenyewe ameelewana nini, nimechungulia hapo nimesikia kila kitu. Kwa hapo namsubiri ametoka, akirudi tu naenda kumuuliza kama kumchoresha ili asije akanishtukia kama mimi ndo nilomwambia mwenye nyumba. Si unajua tena shoga yako.
Vipi kwani ulivyomwambia mwenye nyumba lakini? Kasema anahama lini?
Nitoka kumsikiliza mimi nikajua labda kwa zimebaki siku 10, labda kodi yake, labda kama kuna shida, maana muda mwingine kama ana shida huwa anaomba. Lakini nashangaa mazungumzo yake akawa ni kwamba nimeleta kero kwa wapangaji wenzangu, mifugo, niondoke, ndo kama niambia tu kodi kisha niondoke.
Oh. Kwanza pole sana ndugu yangu.
Ah, asante.
Nikisema pole namaanisha kwamba kipindi ambacho natoka kwenye ile nyumba ya kule chini mpaka natafuta kile chumba kuja pale, ilikuwa ni muda mrefu na umetafuta, yaani umeteseka sana kutafuta kile chumba, alafu tena unakaa siku chache, mwezi mmoja tena unahama. Kwanza pole. Mimi bwana ni rafiki yangu ni dalali, sawa. Kwa hiyo nikutie moyo tu hapo kwamba ngoja nijaribu kufuatilia au nijaribu kuzungumza naye huyo jamaa ili nione kwamba kama atakuwa na chumba ambacho anakifahamu na kipo mazingira mazuri, basi mimi nitakujulisha.
Ndani nitakupa ubuyu shoga yangu. Si unajua tena mimi na wewe hakuna baya.
Hey.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Ngoja basi mimi nifike. Maana nilikuwa napitia pale sokoni, nipitie sokoni, baada ya hapo nirudi zangu nyumbani. Nikuache bana ndugu yangu.
Haina shida kaka.
Haya.
Haina shida sana ndugu yangu, karibu.
Haya bana.
Haya kaka.
Haya.
Yatapita ayo magumu.
Ila ndugu yangu na magumu. Mungu atakusaidia.
Nitasahau. Nita.
Jirani, habari?
Salama kwema.
Wewe mzima?
Mzima.
Samahani. Jana nilimwona mwenye nyumba amekuja usiku. Kweli? Maana sio kawaida yake kujaga usiku.
Ni kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Una uhakika?
Alikuja tu akawa anaulizia ulizia tu maswala kwamba tunaendelea yake, akawa ameondoka. Hamna, alikuja tu akaulizia, akawaulizia na nyinyi, kisha akaondoka, hakuna hata kitu chochote.
Ni vyema.
Haya ndio hivyo, alikuja tu akawa ameulizia ulizia kweli, akasema atakuja siku akipata muda.
Mimi nilikuwa ndani naona hajaniita wala nini, kaja kukuita wewe, mmeongea, mmemaliza, akaondoka. Sijaelewa, ndio maana nikaamua nikuulize.
Hamna, yani ilikuwa tu ni hivyo, amekuja tu kama kutusalimia. Ndio akawa ameangalia angalia na mazingira, basi akaondoka.
Hajaongelea kitu kingine chochote.
Hapana, hajaongea.
Nita.